Afrika Kusini. Tunashukuru juhudi za wanasheria wetu wakishirikiana na wanasheria wa serikali ya Afrika Kusini. Jana walishinda kesi na ndege hiyo imeachiwa. Na jana imeruka kutoka uwanja wa Oliver Tambo na ikatua kwenye majira ya saa 1:30 kwenye uwanja wetu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam. Mali yetu imerudi na wanasheria wanaendelea sasa kushughulikia hukumu iliyotolewa na jaji kwamba baada ya kuiachia ndege, lakini kuna gharama ambazo aliyetushtaki atahusika nazo. Watazifanyia kazi na tutaendelea kutoa taarifa kadiri ambavyo wanavyotupatia nini kinaendelea. Ndege iko huru na leo, kwa sababu ilikaa kama muda wa siku 8, asubuhi walianza kuikagua kagua. Haina madhara yoyote kwa sababu imeruka vizuri na imefika vizuri. Tunatarajia majira ya saa 9 itaingia kwenye ruti za kawaida na kuanza kuruka. Kwa mujibu wa ratiba, ilikuwa inatakiwa kesho iruke kurudi Afrika ya Kusini, lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba sasa hivi nchi ile kuna fujo kubwa inaendelea ya vijana ambao wameamua kuchukua mamlaka mikononi. Kwa hiyo tumeona kwamba hatuwezi kuwapeleka abiria kwenye eneo ambalo tunajua maisha yao yako hatarini. Tunaomba muendelee kuvuta subira. Tutasitisha kwa muda hadi hapo serikali itakapofanya mawasiliano na serikali ya Afrika Kusini ili kuhakikisha kwamba usalama wa abiria tutakaowabeba, lakini pamoja na usalama wa chombo chetu, tutapewa garantii ya kimaandishi kwamba abiria watalindwa na chombo kitalindwa. Ndio tutawapa taarifa tuanze tena kuruka kwenda Afrika ya Kusini. Lakini biashara itaendelea. Kuna taratibu zingine ambazo tumeanza kuzifanyia kazi leo ili kuhakikisha kwamba abiria kutoka Afrika ya Kusini na kwenda wataendelea kupelekwa na shirika letu la Air Tanzania kupitia kwenye ndege zingine, kwa sababu hatuwezi kuiacha ile ruti. Tumeshakabidhiwa, basa imesainiwa. Hili ni tufani tu, na nyinyi watu wa mamlaka ya hali ya hewa, hali ya hewa ikiwa mbaya, si mnasema ndege ichelewe kuruka kidogo ili mambo yakae vizuri. Kwa hiyo tumechelewesha kidogo ya Tanzania ili mambo yakae vizuri. Niliona nitoe taarifa hii kwenu, lakini pamoja na kwa Watanzania, na nina imani sasa hivi nimeshapeleka taarifa hiyo bungeni. Naibu Waziri Mheshimiwa John Kwandikwa ataisoma kwa niaba yangu bungeni ili kutoa taarifa katika muhimili wa bunge. Kwa hiyo niliona nitumie nafasi hii pia kuwataarifu nyinyi, lakini pia na kuwataarifu Watanzania kwa ujumla kwamba ndege ipo na leo tunaanza safari kama kawaida, na tutahakikisha sasa zile ruti zetu zile zilikuwa zinaathirika kidogo, ndege kuchelewa kidogo, kuchelewa kutua, wakati mwingine kuahirisha, badala ya kuruka leo tunalazimika kuwalaza wasafirishaji ili kesho tuwapeleke, lakini sasa tunarudi tunakaa vizuri. Lakini pia ni wataarifu kwamba mwezi wa 11 tunapokea ndege nyingine Dreamliner mpya na tunapokea Bombardier mpya.